Ehe, wenzangu, acha niwaambie tu ukweli, acha niwaambie tu ukweli. Ushawailia ukiwa airport? Ushawaifika airport hivi uko na machozi inatoka hivi, na hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia, no one ambaye anaweza kufuata akakwambia, "Hey, pole bro, hey, pole brother man." Hakuna. Ni nini? Mazee, mimi nilitoka zangu nyumbani nikasema nafika zangu airport nisafiri nirudi zangu kazini, but blunder niliyocheza ni sababu gani? Blunder gani nilicheza? Nilitoka kule faster faster, nikabeba na matikiti yangu na passport, kwa sababu nilijua hicho peke yake ndo muhimu sana. Nilijua bila passport siwezi safiri, ama bila ticket siwezi safiri. Nisijue bana, kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana mimi nikuwe navyo, lakini kwa sababu ya zile haraka nilizokuwa nazo nikasafiri kwa speed, nitasema hivyo. Na ni nini hichi kitu ambacho kinaitwa visa, of which mtu ukiwa mgeni sana sana huwa ana ile tunaita kupapatika kwenda airport mapema sana, lakini kiukweli si mambo na kupapatika kama vile watu wanasema. Watu wengi wanawachukulia mtu ambaye anaenda airport mapema kurauka, wao yapapatika, either awe yatoka Saudia yenda Kenya ama yatoka Qatar, yaani iwe yatoka nchi ya nje yarudi nyumbani, ama iwe yatoka nyumbani yenda nchi ya nje. Kuenda mapema airport kuna umuhimu wake through experience. Si lazima ati usubirie ya kwamba wewe wajicheki, ah, wewe ni mzoefu na safari, kwa hivyo hakuna haja kwenda mapema. Hata kama ni mzoefu vipi kiasi gani wa safari, kuna umuhimu sana wa wewe kwenda zako airport mapema, na ndio maana kwa ticket imeandikwa ya kwamba it's good ukifika 2 hours ama 1 hour before ile safari itokee. So KG anakuja anakwambia kama unatoka nchi ya Afrika kusafiri kwenda nchi yote nje, it's good ukifika airport 2 good hours before check-in ianze. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo unaweza ukakosa na kwa vihitaji uletewe pale airport ama uvifuate nyumbani mwenyewe, kwa sababu hakuna yule mtu ameweza kukuletea. So mwenzenu, mimi niliacha kitu ambacho kinaitwa visa, kitu ambacho kinaitwa visa of which mimi nilifikiria nitatumia tu ile iko kwenye simu, lakini sasa nchi zetu za Afrika nitasema hivyo, wengi ama nchi nyingi ama airport nyingi haijafika ile system ambayo unatumia tu self service ambayo si lazima visa, sometime wanakurecognize tu na face ama by fingerprint. Kama nchi ya Qatar mostly wana recognize tu na fingerprint ama face. Unafika tu airport hivi na unaweka sura yako hivi, napigwa picha pale yenyewe automatic, inakuja inapanda gate inafunguka yenyewe. Ama ikikataa hiyo, unachukua passport yako peke yake unaweka pale, unachanganya na fingerprint zako hivi, gate inafunguka yenyewe, unapita. Lakini nchi zetu za Afrika kama nchi ya Kenya, Tanzania, Uganda, ninavyojua, kwa sababu zote nishasafiri, nishapitia kwa hizo gate zao, ni lazima we mwenyewe upresent zile document ambazo zinafaa wewe upresent uingie ama utoke. Na mimi niliacha ile ID yangu kwa bahati mbaya, sikuwa nilipenda kwa sababu yale maharaka niliokuwa nayo. So nilipofika MOI pale ambapo ni Moi International Airport ambayo iko Mombasa 001, waliniitisha visa kwa sababu waliniuliza, "Wewe ni mara ya kwanza kwenda?" Nikamwambia no. Waliniuliza ni mara ya ngapi? Nikamwambia mara ya 10. Ili nione mimi mzoefu, kwa sababu I was ready for each and every question ambayo angeweza kuuliza. So niliwadanganya nikamwambia ni mara ya 10. Wakaniambia, "Okay, tupe visa yako." Aliniisha tu hivi, "Tupe ID ya Qatar." So I was like okay, nikichukua wallet yangu nikiangalia hivi napata ID yangu ambayo niko nayo pale ni ya zamani ambayo ilikuwa imeisha. My friend, nilijaribu kuambia okay, niko nayo ya zamani, ile mpya nimesahau nyumbani. Akaniambia, "You cannot travel, Mr. Gambo." It was like easy like that. "Khalid, you cannot travel with that. You have to bring out your new ID." Na ni mama yuko hapo, mama kimama cheusi hivi, kama watu ambao wamesafiri Mombasa wanamjua. Kimama cheusi kina kama kirasta rasta, kinakaa kama Mjaluo hivi I guess. Na nikisema Mjaluo simaanisha tu Wajaluo ni wabaya, no, najaribu ku identify yani yule mtu kama mtu anamjua wamuelewe. Mama aliniambia tu, "You cannot travel with that ID." Na anaongelesha Kizungu, "You cannot travel with that ID. You need to bring your new ID here." Nikamwambia, "Madhe, mimi natoka Malindi. Malindi ni almost 2 hours ama 1 hour mpaka nifike. Niruhusu tu niende." Akanambia, "Mr. Gambo, you cannot travel." Nikamwambia basi okay, can I ask someone to bring me through a picture, labda nikuonyeshe WhatsApp? Akanambia, "No, we need physical ID so that we can punch it." Nikamwambia, "Madhe, do you really need me to travel?" Mama aliniambia, "Tunajua wewe, tumeangalia passport yako, tumeona ID iko hapa nini, kila kitu iko valid, ticket yako iko valid, lakini we need to see that ID tupate verification ya kwamba unasafiri." My friend, niling'ang'ana pale, nikajaribu kuongea Kizungu chote, Kiswahili chote, but But sasa the good thing is I can appreciate, nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa nimefika mapema in a way that ID yangu ile ilikuwa inahusika ilikuwa iko karibu, si mbali sana na airport, kwa sababu ni Mtwapa. Wale watu ambao wanaishi Mombasa wanajua, so Mtwapa si mbali sana. So I just made a call na nikaletewa within 45 minutes ID ilikuwa imefika, na kwa sababu nilikuwa nimefika pale almost 2 plus some few minutes before check-in ianze, nilibahatika check-in ilipokuwa imeanza, mimi nilikuwa one of the 10 people, watu wa kwanza wa 10, mimi nilikuwa mmoja wapo. So iliponipata ile kitu, hata nilikuja nika check in baadaye, nikapata wengine bado wana check in still nyuma yangu, na hiyo iliwezekana ama hiyo ilikuwa possible kwa sababu nilifika mapema. Sasa you can imagine kama pale ningefika kuchelewa maybe 30 minutes before, ama tuseme kama 20 10 minutes, kama venye watu wanafika airport na kile kiburi ya kusema mimi nimezoea kusafiri mimi, kwa hivyo si lazima nirauke sana. You can imagine that situation. Of course nilisema acha nifike Doha niangalie hiyo situation kama itakuwaje. Nilipofika Doha, ile ID niliacha kwa bagi yangu, sikuitoa hata ile ID ambayo ilinifanya Kenya nisitoke, nisikubaliwe kuingia. Lakini kama tunavyojua wenzetu wameendelea, ni self service. Nifika Doha, naenda pale, naweka jisura lako jibovu hivi, kitu yapiga wa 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 pa, yafunguka, uingie, wapitwa na shughuli zako. Hakuna mtu atakuuliza sijui passport, sijui ID, sijui nini, not unless wewe ni mgeni. Kama wewe ni mgeni ndo lazima upitie immigration na kufanya sijui nini na nini na nini ndio upite. Like kama wewe ni mtu umesafiri hata kama ni once, ni self service kujiingiza mwenyewe ndani. So kuna vitu ambavyo guys, hatufai kudharau kabisa. People should not kabisa kudharau vitu kama hivyo. Kuna vitu tunavyo underrate. There's something that we do underrate ambao vinaweza vikatutia pabaya. That's what I can say. So let's be very careful for whatever we are doing and let's be very attentive for whatever we are doing, especially kama tunataka kusafiri, kwa sababu tunajua airport ni sensitive mbaya sana. In a way that hata ukitaka kuingia, ukitoka tu, yani umeingia airport hivi dakika moja umechekiwa kila kitu, umetoa viatu, belt, nini na nini, umeingia, ukawambia acha nichukue simu pale nje nimesahau, utaambiwa kachukue. Ukishaenda hapo nje, ukishachukua ukirudi tena nakwambia toa tena belt. Mpaka unaweza uliza, is this bullying? Lakini atakwambia no, ni sheria, tunafuata sheria ya airport, of which tunafaa tufuatilie hiyo sheria, japo ni ngumu, inaudhi wakati mwingine na kufanya unaboeka, lakini you can imagine mtu aingie na kisu ndani ya ndege alafu aanze kudisturb watu ndani ya ndege, ile tension utakayokuwa nayo ukiwa kule juu mawinguni, kwa sababu there are those people ambao ni kama wametumwa na mashetani, naweza nikasema hivyo, wakafanya vituko mpaka ukaona maisha yako haya hivi yanaenda mwenyewe kabisa. So nimekuja nimeletea information ya kwamba wewe kama ni mzoefu na kusafiri ama kama ni mgeni na kusafiri, ni vizuri kabisa kufika airport mapema na uhakikishe zile dokumenti zako zote ambazo unasafiri nazo ukuwe nazo mkononi mwenyewe, sio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.